Fanty, mambo vipi?
Yeah. Poa, inakuwaje?
Bomba kabisa.
Kama kaa.
Habari za siku kwanza.
Da, nashukuru Mungu mambo yanaenda.
Tangu si mwaka jana ilikuwa ile.
Ya mwaka jana.
Umekwenda ukarudi tena.
Ya kama kawaida ndo kazi yetu, lazima tuhakikishe tunaenda na kurudi.
Inapendeza zaidi. Mimi nashukuru kushukuru kwanza kwa kuitikia wito na kuweza kufika, kwa sababu inakuwa ni siku nzuri zaidi ya kuweza kuzungumza mimi na wewe.
Ndio. Ya shupa.
Kabla tujaingia kwenye hoja ya nijuzeni zaidi, nataka nikusikie wewe.
Ndio. Ya.
Leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 ni siku ya kina mama duniani.
Ya. Ya.
Wewe unazungumziaje hiyo?
Ah, ni siku nzuri kwao ambapo wakina mama wanatakiwa kusherehekea kwa sababu ya siku hizi kuna usawa. Wanasema 50-50 kwamba wapewe fursa waweze nao kuna nini kujikwamua sehemu ambayo walipo kwa yani kwa maana wasikandamizwe.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni siku ambayo ya kufurahia, wafurahie na sisi pia tunafurahia kama wazazi wetu, dada zetu. Yani ni siku nzuri kwao.
Na una jambo gani la kumwambia mama kwa siku ya leo?
Ah, mimi namshukuru sana kwa kunikuza mpaka kunifikisha hapa. Nashukuru sana, kitu kikubwa sana.
Okay. Sasa wacha tuingie kwenye nijuzeni sasa hapa.
Yeah.
Nikukaribisha Ujimwamba Fai wa Tanzania waweze kukusikia vizuri na kukuelewa sasa.
Yeah. Nijuzeni ni kwanza idea ambayo nimeipata kama miaka miwili mitatu nyuma hivi. Nilikuwa niko Arusha. Unajua tukikaa kijiweni bwana Diamond na Kiba nani anafuata, au Messi na Ronaldo nini na nini.
Ndio.
Sasa mimi nikafikiria Diamond na Kiba nani anafuata, watu wanaongea ongea, nikaona mbona kama kitu naweza nikaandika. Ndio nikaandika humo ndani kwamba baada ya watu nani, yani ufalme wao ukitoka wa watu wakina nani wanafuata.
Ndio.
Kwa hiyo nimeweka baadhi ya wasanii na visa vyao, yani kwamba nataka majibu sasa nani anafuata ni kwa wao wanavyoona, maanake stories zimekuwa nyingi kwamba nani anafuata nani anafuata.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nani anafuata sababu kwa kuwaweka kuwa na kujuzwa juzwa?
Ah, jibu halijapatikana kwa sababu nimejiweka na mimi mwenyewe pia.
Kama kitendawili fulani.
Yani mimi mwenyewe nimejiweka kwamba mimi nafikiri mimi wa kwanza, lakini vipi game mwenyewe ndo naanza.
Aha, ndio.
Umeona, au Harmorapa kiboko wa mabisho, lakini ananipa mashaka mbele ya mtoto wa Kariakoo.
Ndio. Sasa Alikiba.
Umeona, kwa hiyo sasa bado majibu, mtoto wa Kariakoo si Dully, Prince Dully size.
Oh, si mambo mengi haya.
Yeah, Prince Dully huyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Fanty Boy, muziki una changamoto zake na mambo mengi zaidi, si ndio?
Naam. Yeah.
Na ninaona una kaza butu kwamba unasimama wewe kama wewe, si ndio?
Yeah, kweli. Ndio.
Una mchakato gani sasa pengine labda ufanye collab na watu wengine ili soko liweze kutanuka zaidi?
Yeah, hivyo ni vitu ambavyo vipo, afu mziki ni process, kwa hiyo wakati ukifika hizo collab zitakuwa nyingi, lakini kwamba sasa hivi unajitoa kwanza wewe mwenyewe kwamba unasimamaje, lakini collab zinafuata, yani watu wapo wa kufanya nao, lakini muda ndo yeah.
Unakuwa changamoto.
Yeah.
Sasa au kuna watu wanajimomba fai kwamba hawataki kufanya collab na watu kama nyinyi kina Fanty ambao mnakuja kwa kasi.
Ah, yani kwa wasanii wakubwa wengi wako hivyo, lakini kuna baadhi nafikiri ukiongea nao kama binadamu wanajua changamoto za mziki, nao pia wametokea huku huku, kwa hiyo inakuwa yani ukimwambia ukimwelekeza bwana brother hivi na hivi, bwana nataka tufanye kazi na mimi nijikwamue, inawezekana, lakini sema time ndo yeah.
Inakuwa shida. Sawa sawa. Umeachia nini ni juzeni.
Yeah.
Ni audio tu au kuna video?
Yeah, hiyo ni audio, video ipo kwenye process. Si unajua tena tunajisimamia wenyewe, kwa hiyo vitu vyenyewe vinaenda slow slow, lakini tunashukuru Mungu
Sawa. Ile audio ya katika ina video yake au bado yenyewe?
ile video haijaisha.
Haijaisha video.
Yeah, lakini ipo vizuri kitu.
Unaona kama nakukumbuka vizuri.
Yeah, sure.
Sasa kwa hiyo hii ni juzeni, tusubiri subiri.
Ndio. Yeah, hiyo tusubiri kidogo, miezi si mingi sana, kwa hiyo itatoa kitu kizuri.
Ati.
Yeah.
Okay, msikilizaji anaitwa Fanty Boy amekuletea wimbo wake wapo mpya ni juzeni, na nafikiri ndio mpya hivyo, na upo katika listi tayari ambao utakuwa unazunguka uweze kusikiliza na kuelewa vizuri ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Naam, kwenye mitandao unapatikanaje wimbo?
Ah, huo YouTube uko hivyo hivyo Fanty Boy ni Juzeni. Instagram ukinitafuta niko FantyHB. Ya, Facebook pia ni hivyo hivyo FantyHB. Kwa hiyo kwa nani YouTube inapatikana kwa hiyo Fanty Boy ni Juzeni, nimeweka audio kule, kwa hiyo mtu anaweza akasikiliza vizuri. Yeah.
Utaki wa subscribe?
Ah, subscribe kwa nani, hicho ndo kitu cha msingi cha muhimu.
Sasa,
Pia hii nani ngoma nimefanya kwa.